Ilikuwa Jumapili alfajiri Desemba 3, 2023, wakati wenyeji wa mji mdogo wa Katesh walipokumbwa na maporomoko ya matope kutoka Mlima Hanang yaliyoacha vilio, simanzi na majonzi kwa maelfu ya wananchi wa eneo hilo lililopo mkoani Manyara. Kama ndoto,kufumba nakufumbua vitu vilivyokuwa vinaonekana awali ikiwemo makazi ya watu,maduka ya biashara au miti, mwonekano wake kwa sasa umegeuka kama uwanja wa tope lililotokana na maporomoko hayo, huku sehemu kubwa ya kijiji cha Gendabi kikifunikwa na matope, mawe makubwa na magogo ya miti. Awali taarifa zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha mafuriko makubwa, huku baadhi ya vitu vya watu kama vile magari,nyumba na mawe, magogo ya miti yakiwa yanasombwa au kufunikwa na mafuriko hayo. Kadiri muda ulivyokuwa unaenda, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga iliendelea kutoa taarifa ambapo vifo vilizidi kuongezeka kutoka 17 hadi kufikia 20. Hali ilivyozidi kuwa mbaya, kamati ya maafa ya kitaifa inayoongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wabunge wa kisekta waliungana na kuweka kambi ili kushirikiana na vikosi vya uokoaji kuhakikisha huduma muhimu za kijamii zinapatikana. Shughuli za kiuchumi zilisimama kwa siku kadhaa wilayani humo kutokana na maafa hayo ambayo hadi sasa yamesababisha vifo vya watu 87 na kujeruhi wengine 139. Zoezi la uokoaji lilianza siku hiyo hiyo ambapo vikosi mbalimbali vikiongozwa na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ kwa kushirikiana na wananchi walionekana wakianza kuokoa watu pamoja na kutafuta miili ya waliofariki katika tukio hilo. Wananchi walionekana wakijaribu kuokoa baadhi ya vitu vyao huku wengine wakiwa juu ya mapaa ya nyumba zao. Miundombinu ya barabara ikiwemo barabara kuu ya Babati hadi Singida ilijaa matope na kusababisha barabara hiyo kushindwa kupitika kwa muda, huku magari mengi yakiwemo ya abiria yakionekana yakiwa yamezama kwenye matope. Baadhi ya waathirika waliokumbana na majanga hayo wanasimulia namna walivyoshuhudia tukio hilo na walivyojiokoa, huku wengine wakitafuta ndugu zao.
Mara ya kwanza ikaja, lakini haikuwezekana. Mara ya kwanza mafuriko ilipokuja ikaja kupiga mlango, ikaja mpaka ndani, alafu ikamkamata mama miguu na miguu alipokamatwa na miguu mimi akaniambia nisaidie. Sasa nikamfuta mara ya kwanza, nikamtoa. Mara ya pili nilipotoa mara ya pili ikarudi mafuriko ikanipiga. Wakati bado niko kwenye jitihada ya kumwokoa mama, mimi akanikuta, ikanikuta, ikanirusha juu ya mama mpaka ikanipitiliza mbele yake, nikakuta nchi kavu.
Yake anapiga mswaki kiasi cha kuenda uani kurudi kuingia kutoka hivi, anachukua ufagio ili afagie barazani hivi, anakutana na maji yanaunguruma kwa mngurumo mkali. Nikashtuka na mimi nikasema nini inaunguruma huko nje? Kuchungulia hivi, haya hapa maji kwenye geti yanatokea huko juu. Sasa hayo maji yakaja na magogo, mawe. Sasa mzee katoka, wapangaji walikuwa upande ule, yakawa wanajisaidia kwamba kurudishia ili geti lisisukume, lakini maji yalivyozidi, magogo yakapiga geti likamwangusha, akajishikiza kwenye gilii akasimama. Baada ya huo udongo unamfuata, akaingia pale kwenye holi, bado maji yanamfuata, akakimbilia kule dukani.
Tokea jana hii tokee hii tukio itokee, nipo tu mazingira haya naomboleza kwa sababu imeenda na ndugu zangu wengi. Hata na hivyo kuna sister yangu mmoja amepotea huko maeneo ya mlimani Jorodongo, bado namtafuta. Ulizia ulizia kwa watu huko, watoto wako salama, tulisikia tu alipiga kelele, na kwa sababu kuna jirani yake mmoja alisombwa kabla katika harakati kama hizo, na yeye alivyoenda kwa jirani akapaniki, ndo tasikia kwamba na yeye pia amebebwa na maji.
Kama tuseme kijiwe cha mahali hapa. Sasa nikaona nyumba zinavyoanza kuporomoshwa kule. Wakati naanza kushtuka na kuanza kudadisi zaidi, nyumba nyingine tena ikapigwa ikaanguka.
Basi ndio nikarudi nikaingia haraka, nikamwamsha mke wangu, yeye alikuwa bado anapumzika. Nikamwamsha haraka haraka, nikamvuta na watoto wangu, tukatoka tukakimbia kuelekea huku chini. Kwa hiyo kila tulivyokuwa tunakimbia tunaona mawe makubwa kama hayo unayoyaona sasa yanaendelea kuviringika, yanakuja, na nyumba yetu ilivyokuwa inapigwa inaanguka, niliona kabisa kwa macho. Tukateremka tukakimbia kabisa mpaka kule chini kwenye shamba la shule, tukaenda uwanja wa mpira ambao na wenyewe huo sasa hivi unaona kumejaa ni mawe matupu, hapaonekani kama ilikuwa ni shamba.
Msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi akielezea chanzo cha maporomoko hayo, hatua za uokoaji na utafutaji miili.
Leo ya kazi inayoendelea katika uokoaji wa mali na utafutaji wa miili iwapo ipo, pamoja na kazi ya kurejesha hali ya mji mdogo wa Katesh pamoja na kata zake na vijiji vilivyoko karibu na Mlima Hanang. Wataalamu wetu hao wakishirikiana na Wizara ya Madini wamejiridhisha kwamba hakukuwa na tetemeko la ardhi wala mlipuko wa volkano. Ni vizuri kufahamu kwamba Mlima Hanang unaundwa na miamba laini pamoja na chembe-chembe za michanga inayotokana na volkano iliyozaliwa miaka maelfu iliyopita. Kwa hiyo hiyo ndio kilichotokea katika eneo hilo.
Lakini pia tumepata uharibifu mkubwa wa nyumba za kuishi, lakini pia mashamba na mitambo mbalimbali kama magari ambayo mmeona pia kwenye mitandao ya kijamii, na tumepita kwenye maeneo yaliyoathirika. Lakini nimepata bahati ya kwenda Gendabi, nyuma ya mlima, tumeona hali halisi. Kila kijiji sasa kimeachwa, nyumba ziko upande wa kulia na kushoto, eneo la katikati nyumba zote zimeondoka, imebaki kanisa tu. Hali sio nzuri.
Katika kijiji cha Gendabi ambacho kimeathiriwa kwa kiasi kikubwa na maporomoko hayo, Kanisa Katoliki kigango cha Gendabi ni jengo pekee lililosalimika katika eneo hilo la katikati ya kijiji maarufu kama Kijiweni.
Kwa majina naitwa Francis Marco, ni mwenyekiti wa kigango hiki cha Gendabi. Kigango cha Gendabi, nilipopigiwa simu ilikuwa kwenye muda wa saa 11 alfajiri. Tulipigiwa simu kwamba maeneo ya pale kijiweni, yani nyumba zote zimechukuliwa na mafuriko. Kukawa na mwalimu fulani naishi hapa, nikampigia simu kwamba uko vipi, akaniambia kanisa kidogo tumenusurika, ila tope limekaribia tu. Baadaye mimi nikaja huku, ndio nilivyoona kanisa. Niliona iko katika hali sio mbaya kwa jengo, lakini kwenye mazingira ya kanisa tope limefika. Mimi ni mpango wa Mungu.
Baada ya simanzi na majonzi kutawala eneo hilo kwa muda mrefu, Rais Samia Suluhu Hassan alifika kuwafariji waathirika wa janga hilo, ambapo alianza kwa kutembelea maeneo yaliyoathiriwa, hospitali, kambi za waathirika na kuagiza kufanyika kwa uchunguzi wa kina wa tukio hilo, ikiwemo mali zilizopotea, watu waliopoteza makazi yao na kuahidi serikali kutoa eneo la kuhamisha waathirika, huku baadhi ya wananchi wakishukuru ahadi hizo za serikali.
Kwa hiyo hakuna kuvunjika, fracture. Poleni. Haya, poleni sana. Tupokee matendo ya Mungu. Tupokee. Mimi nimekuja kama mkuu wa nchi kuja kuona kilichotokea na nimekuja kuwaona, kuwapa faraja kwamba sisi kama serikali tuko nanyi.
Tuko nanyi toka jambo limetokea, lakini tutakuwa nanyi mpaka tuhakikishe kwamba kila mmoja amekaa pahali anapostahiki kukaa. Nimeelekeza kufanya taarifa za uchunguzi wa kina wa janga hili, mali zilizopotea, mashamba yaliyofinikwa, watu walioathirika, maeneo ambayo tunaweza tukahamisha watu. Na kwa bahati nzuri tumeshapata eneo, wataalamu wameweza kupata eneo ambalo tunahisi serikali tutahamishia watu huko, na tunaweza tukawa nao bega kwa bega katika kukamilisha ujenzi wao na kuhakikisha wamepata makazi ambayo yatakuwa ni makazi yao ya kudumu.
Wadau mbalimbali wakiwemo wa serikali na sekta binafsi walijitokeza kuwajulia hali waathirika hao na kutoa misaada ya kibinadamu, huku biashara zikianza kurejea katika eneo hilo la mji mdogo wa Katesh, maduka yakifunguliwa, miundombinu ya barabara ikirejea katika hali yake ya kawaida baada ya kusafishwa. Kumbukumbu baada ya yote, kinachobaki mioyoni mwa wananchi, ambapo mmoja wa wananchi alieleza kuwa katika maisha yake hajawahi kushuhudia tukio la aina hiyo. Kwa sasa hali ya miundombinu ikiwemo barabara kuu ya Babati hadi Singida na barabara za ndani, miundombinu ya umeme, hali ya upatikanaji wa maji imezidi kuimarika na wananchi wameweza kufungua biashara zao na maisha kuendelea. Imeandaliwa na Ombeni Mjema na Janet Mushi na kusomwa na Diana Songa.
Pale kuna kanguo kidogo kidogo tulivyoona tukanyanyua juu, tukasema hapo kuta.